لله، الحمد لله الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، فتبارك الله أحسن الخالقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Watukufu wa Islam, mwanzo tunamrejeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani kwa kutujalia mimi pamoja na wewe kuweza kufika katika hafla hii tukufu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikutarajia kusimamishwa, sasa amenipata ghafla, lakini tunaambiwa imtithalu al-amr khairun min suluki al-amr. Kwa kuwa nimesimamishwa niweze kutabaruku katika hafla kama hii, alivyotangulia kusema zimesomwa aya za Qur'an, amesifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zimesomwa abiati mbalimbali ambazo kwamba amesifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mimi kwa fursa hii ambayo kwamba nimepatiwa, nitajaribu kuzungumzia limoja tu ambalo kwamba ningelipenda tutoke nalo katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake leo ni adimu vikao kama hivi kupatikana na watu kuja katika vikao kama hivi, alafu sisi twadai kuwa twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi twadai kuwa twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kumpenda kisawasawa na hatuwezi kumfuata kisawasawa mpaka mimi na wewe tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ikawekwa hafalati kama hizi kwa ajili ya kumjua na kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kielelezo chema kwetu sisi, wanavyosema ndiyo role model wetu sisi. Leo tukiwasimamisha watoto wetu walioko hapa, tuwaulize role model wao ni nani, wengine utawasikia watakwambia ni Messi, wengine watakwambia ni Ronaldo, wengine watakwambia ni fulani na fulani. Kwa sababu gani, ikhwatal iman? Kwa sababu hatujawawezesha, hatujawalea katika malezi ya kuhudhuria hafla kama hizi ili wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakipata kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi na wao tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndo kielelezo chema. Kwa hivyo hatuwezi kumjua mpaka tuweze kusoma sira yake. Zimesomwa milango, kuzaliwa kwake, nasaba yake zimesomwa hapa, ili tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kubwa ndugu zangu, leo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hamwezi kuwavuta watu biamwalikum fasuuhum biakhlaqikum, hamwezi kuwavuta watu kwa mali zenu, basi wavuteni kwa nini? Kwa akhlaki zenu. Sasa sisi je, tumejua akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidatuna Aisha alipoulizwa ilikuwa vipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema nini? Ilikuwa tabia ya maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakusanya yote aliyotumwa nayo, akasema bu'ithtu Liutammima makarim al-akhlaq, si kwa lingine lolote lile, nimetumilizwa ili kukamilisha ile akhlaki ambayo kwamba ni akhlaki njema, akhlaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiamiliana vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu? Leo hii mimi na wewe na majirani zetu ambao kwamba ni Waislamu, ambao kwamba si Waislamu, tuamiliana nao kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana mpaka na watu ambao kwamba walikuwa wakimfanyia maudhi, kama yule bwana ambaye kwamba ilikuwa ni ada yake kila asubuhi anaenda kuweka uchafu nje ya mlango ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini moja katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam akakosa ule uchafu nje ya mlango wake, akauliza, vipi rafiki yangu? Akaelekezwa, akaenda kumtembelea yule bwana. Kwa ile akhlaki ya Mtume, siku zote huyu yuamuudhi, lakini huyu bwana akajihisi, vipi huyu, imekuwa mimi siku zote namuudhi, lakini leo nimepatwa na maradhi, amekuja yeye mpaka kunifanyia ziara, ikawa ndio sababu yeye kuingia katika Uislamu. Fasuuhum bi akhlaqi, tuwavute watu katika dini, ikhwatal iman, kwa akhlaki zetu. Akhlaki zipi? Lazima tujifunze akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kisa mashuhuri, kisa cha Da'thur ambaye kwamba alitoka na azma ya kuwa yeye anakwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadia ambazo kwamba zilikuwa zimewekwa kwa yule ambaye kwamba atamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamnyemelea, akaona kuwa masahaba wako katika sehemu mbalimbali, akamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamsha, ya Muhammad, man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakuzuia leo? Nani atakuokoa kutokana na mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah. Kwa ule mshtuko, yule Daathuru ule upanga wake ukaanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua akamuuliza, sasa na wewe nani ambaye kwamba atakuzuia? Akasema la ahad, hakuna yeyote ambaye kwamba atanizuia. Lakini angalia huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wako pale washapandwa na hasira, vipi huyu? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda. Alipokuwa yuaenda akafika mbele, akarudi tena, akarudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nini kilichomvutia? Hakusomewa ayat za Qur'an, hakupewa dalili zozote, lakini ile akhlaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimfanya yeye akaingia katika Uislamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, wa innaka la'ala. Malize. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu, hakusema fi, asema yuko juu wa zile tabia njema. Sasa mimi na wewe ndugu zangu, turudi nyuma tuangalie mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yako vipi. Yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda huwa ni nini? Mutiu, huwa ni mwenye kumtii, huwa ni mwenye kumwiga. Leo hii tujiulize, ni wangapi wanaingia katika Uislamu kwa ajili ya akhlaki zetu? Kwa hiyo katika hadhara hii sitaki kutawilisha. Katika hadhara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tuliohudhuria tujiulize akhlaki zetu ziko vipi? Je, akhlaki zetu zinaendana na akhlaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka hili ni swali ambalo kwamba mimi na wewe kila mmoja ana jawabu. Kwa hivyo tuna nafasi ndugu zangu, tujifunze, tuwafunze watoto wetu, na sisi vile vile tujipambe na akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habib Allah, Assalamu alayka ya khaira khalqillah, wassalamu alaykum wal afwa minkum.